Lazima ndio mnavyozungumza au nimekosea? Kama design hivyo tuseme. Tina. Unaona hivi? Tuseme hivi. Sio unaona unamaliza kuongea maneno kwa hapa eh? Mtoe. Sawa? Tina, babako sio mtu mdogo. Na ndio maana anapotokea matatizo serikali inakuja. Na yeye anakuja. Lakini mbona babangu usijifunge tu sitaki. Kuwa normal. Chia mikono, acha kung'ata vidole. Unaongea unakuja na wewe mpaka hapa. Tunacheza hapa, tukimaliza tunaondoka. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Lazima.
Ah! Toa mikono mfukoni. Ya mwisho hiyo unapiga magoti. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Lazima serikali iwe inamuita pale matatizo makubwa yanapotokea.
Unaniangaliaje mimi? Mimi ndo nacheza na mimi? Unajua konzi? Napiga kwenye lemba konzi. Action. Sitaki mtu acheke.
Tina.
Action. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Lazima serikali iwe inamuita kila matukio makubwa yanapotokea.
Lakini babangu alishaachana na uhalifu. Kwa nini wanamzongazonga?
Arudi nyuma, afu anza tena kuongea. Ongea unamfuata wewe, acha hapo. Ongea ufuate.
Lakini babangu alishaachana na uhalifu. Kwa nini wanamzongazonga?
Arudi nyuma tena. Rudi nyuma. Mwanzo mwisho. Uende mpaka pale na wewe unatoka hapo unamfuata mwana huku unaongea. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Lazima serikali iwe inamuita pale matatizo makubwa yanapotokea.
Lakini babangu alishaachana na uhalifu. Kwa nini wanamzongazonga?
Ni kawaida ya serikali. Ni kawaida ya askari pale wanapohitaji taarifa kutoka kwa mtu anayeamini anazo.
Kwa nini wananifuatilia?
Kwa sababu wewe ni mtoto wa Kombe.
Na wasiwasi. Na wasiwasi na mama. Na wasiwasi na mama anahusika.
Sipo tayari kuona baba yangu.
Sipo tayari kuona baba yangu anarudi tena jela. Na wasiwasi na mama, bado anamchukia baba.
Niachie mimi hili, taarifa chako kwa karibu.
Na kuahidi kama mama anahusika na baba kukamatwa, wallahi, na kwa pia
Piga magoti. Hapo hapo. Rudi nyuma. Endelea. Endelea kuongea.
Na kuahidi kama mama anahusika, na kuahidi kama mama anahusika na baba kukamatwa, na kuapia atalipia hili mara mbili.
Na kuahidi kama mama anahusika na baba kukamatwa, haki ya Mungu atalipia mara mbili.
Na kuahidi kama mama anahusika na baba kukamatwa, haki ya Mungu atalipia hili mara mbili.
Hapana, usiapie namna hiyo.
Baba aliuza kiwanja ili
Baba aliuza kiwanja ili nisome, lakini mama ameuza nyumba ili kulipa deni la hawala yake. No, sitomwacha salama.
Ah, nyanyuka. Kwa nini unacheka tu unacheka? Rudi nyuma. Narudia ya mwisho. Nilikwambia cheza action. Ukacheka bila sababu. Leo wewe mwenyeji, leo wewe mwenyeji. Sicheki na nini. Ukacheka bila sababu. Wao washikaji. Bila sababu ukacheka ukajifanya ah, sikiliza, ah no, ukijikata mwenyewe bila mimi kukukata, unapiga magoti. Yaani hiyo mimi sitaki kukusikiliza, unapiga magoti. Umeona umekosea neno, kaa kimya. Sisi tutajua umekosea, tutakupa neno, unaendelea nacho. Umeona nimekupa neno, nimekupiga. Kwa nini ucheke? Sisi hatuchekeshi, sisi tunajifunza ili tujue tuwe serious. Hii si ninacheza serious sana. Umeelewana sijui? Umeelewana dada? Hii si ni serious sana. Bado sijafundisha jinsi ya kucheza. Wote mnacheza kwa kukariri tu. Tembea na wewe. Action. Kwa lazima mkono mmoja. Kwa nini mnamalizia? Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Ni lazima serikali iwe inamfuatilia kila matukio makubwa yanapotokea.
Lakini babangu alishaacha uhalifu. Sasa
Kwa nini unaniangalia? Unacheza na mimi na wewe? Kwa nini unaniangalia mimi? Sababu ni nini? Niambie kwanza sababu yako. Rudi nyuma. Action. Rudi chini. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo.
Rudi nyuma. Kwa nini unaangalia chini?
Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Ni lazima serikali iwe inamfuatilia kila matukio makubwa yanapotokea.
Rudi nyuma tena. Jamii sasa. Alafu ongea, tembea, nenda. Kwa nini unanyata na vizia ukasimama kati? Tembea mpaka maneno yako atakapoishia, simama. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Ni lazima serikali iwe inamfuatilia kila matukio makubwa yanapotokea.
Lakini babangu alishaacha na uhalifu. Sasa kwa nini wanamzongazonga?
Piga konzi wewe. Wewe. Kwa nini ukihisi unakosea unaniangalia mimi, ukicheza kusura unaniangalia mimi? Yaani unahisi kwamba sijui napatia hiyo kitu, kwa nini unayo kwenye moyo wako? Yaani sijui napatia, alafu script unayo na umeishika kichwani. Ukihisi hivyo lazima ukosee kwa sababu unanihofia. Action. Hapo hapo. Action.
Lakini babangu alishaacha uhalifu.
Mfuate. Anza tena. Mfuate wewe, mwambie lakini baba yangu alishaacha uhalifu. Kwa nini wanamzonga zonga? Action.
Lakini babangu alishaacha uhalifu. Kwa nini wanamzongazonga?
Ni kazi ya askari kufuatilia kila matukio makubwa yanapotokea.
Sasa kwa nini wananifuatilia mimi?
Kwa sababu wewe ni mtoto wa Kobe.
Siko tayari kuona baba yangu anarudi tena jela. Na wasiwasi na mama, bado anamchukia baba.
Lakini kalifuatilia hili kwa ukaribu.
Na kuahidi, kama mama anahusika na baba kukamatwa, haki ya Mungu atalipa hili mara mbili.
Hapana, usiapie namna hiyo.
Baba yangu aliuza kiwanja ili nisome. Mama yangu akauza nyumba ili alipe deni la hawala yake. No, sitomwacha salama.
Stand by. Mood. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Lazima serikali iwe inamuita pale kila matukio makubwa yanapotokea.
Rudi hapa. Hapa. Nataka usimame hapa ina hapa sehemu ya kutoka. Action.
Tina, baba yako sio mtu mdogo. Lazima serikali iwe inamuita kila matukio makubwa yanapotokea.
Kwa nini babangu alishagachana na ulaya?
Lakini baba yangu,
Lakini babangu alishagachana na uhalifu. Na kwa nini wanamzongazonga?
tembea, rudi, tembea. Mfuate huko unaongea. Action.
Na kwa nini babangu alishagachana na uhalifu? Na kwa nini wanamzongazonga?
Kwa nini unapiga kelele? Kama vile kuna moto chini. Tembea, mfuate. Action.
Na kwa nini babangu alishagachana na uhalifu? Na kwa nini wanamzongazonga?
Lakini rudi tena. Lakini baba yangu alishaacha uhalifu. Kwa nini wanamzongazonga?
Okay, sawa.
Twende.
Lakini babangu alishagachana na uhalifu. Na kwa nini wanamzongazonga?
Ni kawaida ya askari wanapohitaji ushahidi kutoka kwa mtu anayeamini anao.
Ni kawaida ya askari wanapohitaji taarifa kutoka kwa mtu wanayeamini.
Amini anao. Fine.
Twende.
Ni kawaida ya askari wanapohitaji ushahidi kutoka kwa mtu anayeamini anazo,
Na kwa nini wananifuatilia mimi?
kwa sababu ni mtoto wa Kobo.
Na kuahidi
Sipo tayari.
sipo tayari babangu tena arudi jela.
Na wasiwasi na mama. Tuendelee.
Na kuahidi